Umweke kwa kiti. Tutakuwa tunarudia tu ile problem tumekuwa nayo. Ni sawa, lakini mimi sitawadanganya. Mimi kazi naenda fanya. Juu already kazi mimi nakuoga nikifanya. Kuna maboi tumewa empower na wako tu hapa, umeelewa? Na mimi naweza sema tu kwa waheshimiwa, Mheshimiwa Chuma, Mheshimiwa Pope na nyinyi wote na Kwere Power. Kuna ma unfinished projects za hawa vijana. Kweli uongo vijana? Tembeeni kwa hizo ma unfinished projects muweze kumalizia hizo ma unfinished projects, ndio at least nyinyi kama waheshimiwa tutawapatia chance hata tuwasikize. Lakini ukikuja tu tao tano vijana wanapigana, hiyo ni siasa kweli? Ni wamama mnataka hiyo siasa kweli ama ni uongo? Nyinyi wamama mnafaa kuwa mmeempoweriwa, si ndio? Juu nyinyi mnatafutia watu. Mimi kwanza nimelelewa na single mother, naelewa ile uchungu mnapitia, si ndio? So as we are approaching 2027 election, let us vote wisely na tusiweke mambo ya ukabila, si ndio? Wacha mtu akuje auze sera yake. Nyinyi sasa mkienda kubai mkate ama maziwa, kuna mtu anabai mkate na maziwa ati Mkale ananunua 50, Msapere ananunua so. Si wote tunanunua the same. Kuna njaa ya Mluya tofauti na ya Mkikuyu, si yote ni njaa. So hii bunge kwanza, mimi ndakuwa nakuja sana cause naelewa umuhimu ya hii bunge na najua tutaitumia poa. Mimi kenye naweza wacha nayo kama kijana manze, kwa madha wetu jo, tukumbuke haya maboi wanaumia sana, wanapitia kitu inaitwa mental ill health. Wengine wako na mademu na nyinyi pia wamama pia hamna mabwana, si ndio? Sasa pige hesabu, pigeni hesabu, tukigamble na maisha yetu, tukigamble na maisha yetu 2027 tuko na chance ya kuumia tena 5. So mimi mambo ya ubunge, mimi mbunge mwenye yuko, kusema tu kweli, sijaienda kwa ofisi yake, na huyo mbunge mimi kenye naweza sema si kama mavijana hajatusaidia, ya ukweli tu. Na mimi naisema tu proudly, hatuwezi kula mabarabara, hatuwezi kula mashule. Hawa madha wetu wanafaa kuwa wana empoweriwa. Kuna mimi natembeanga nasikia kulia waijio, unajua kuna wabunge wanasaidia watu wao na wajaingia. Mtu kama Simon Mbugua wanaweka tournament ya mabasi. Sasa huku ofisi imekuwa ni ukabila, ati kama huwezi ongea Kikuyu hauwezi saidika. Hiyo ni poa kweli? Basari ni right yako. Mimi nasema tu ukweli, na hapa 2027 tuko rada na tuko kadi, na kama tulikupatia chance ya kurule 5 years, wewe utakuja na manifesto yako, tuangalie ile previous, tuone kama umetimia ama ni uongo. Juu ya muhimu ni empowerment, ama ni uongo? So mimi nikimalizia, juu kuna waheshimiwa wengine kwa bunge, president ako wapi Obonyo? Mimi ndaongezea dhao 5 ya hiyo kamera, si ndio? Kwa sababu naelewa hiyo kamera bado ni mimi tu naitumia, si ni yetu hiyo kamera hapa, sitatuuza. Na kwa hii siasa kuna benefit mingi, si lazima ati ukuwe MCA. Unaweza kuwa kama mimi saa hii niko kwa bodi ya liquor board, ama ni uongo? Na anasaidia watu. Chuma pia wewe nimesikia mambo yako, keep that spirit na msichoke, si ndio? Nikimalizia, wamama, simuona sari nimevaa, inaitwaje? Inaitwaje? Mimi ndalipia shule zikifunguliwa, juu mimi najua Rita na Ruth, si nyinyi pekee mtaniandikia, hao madha wengine tuwalipie mwezi mbili mbili, si sawa? Asanteni sana, Mungu awabariki.